Nimemwakilisha Nyangwine, Nyambari Nyangwine. Nyambari ni rafiki yangu, sio rafiki wa kawaida, na nampenda kwa sababu ni mtu anayependa maendeleo, ya kwanza. Ya pili, nimempenda kwa sababu ni mtu ambaye anapenda kuchangia jamii hata kanisa. Ndio maana urafiki wangu na yeye inaendelea. Mimi mtu anayesali nampenda kwa sababu Mungu ndiye ameyetuweka hapa. Kwa hiyo Nyambari amenituma nimwakilishe. Ya kwanza, nawashukuru kwa kumuita kwa mgeni rasmi. Mmeona umuhimu wake kumuita, na anasema nawashukuru sana na nawatakia mkutano mzuri wenye faida na ambayo itakuwa na baraka tele ndani yake. Ameniambia niseme hayo. Ya pili, ameniambia na yeye anataka awe humu. Lakini kwa hiyo group kama hizi zina faida, lakini ambao wajui ndio wanaipinga. Kwa sababu unapounda kitu kama hichi, wachache wataipinga, lakini inainua hata watu kiuchumi.
Lakini pia kwenye serikali
Maendeleo ni kwa sababu ya ukabila. Ukabila ni mbaya. Kwa hiyo hii muunde group nzuri na sisi tuingie mo kabisa moja kwa moja ili wigo iendelee vizuri. Hiyo aliniambia hivyo na nitasema baadaye alivyonituma. Ya pili, ya tatu, Nyambari Nyangwine amesema yeye anataka jiunge na nyie na anapenda hii group sana, na anasema atachangia. Amesema tu viongozi mkishatafuta jina nzuri, yuko tayari kwa support kwa kila kitu. Ameniambia kwa mdomo wake niwaambie, itafutwe tu jina nzuri iwe hivyo, kwa sababu saa hizi ndio mfanyabiashara pekee aliyealikwa saa hizi Dubai mwezi wa 4 kwenye mkutano mkubwa wa dunia wa amani na upendo, wanakwenda na viongozi. Yeye ndio Tanzania anatoka peke yake. Nanyi wa Mkuria kama yule ameendelea, jamani, si mnamwombea hata Mungu aendelee kuendelea. Kwa hiyo lakini ya Wakuria nyie muendelee wengi. Nyie Wakuria mna ushirikiano, ndio maana mnaendelea. Kwa mfano, unadhani ndugu yenu akienda Dubai, yeye mwenyewe hivi sasa kwenye mkutano mkubwa wa amani na upendo mwezi wa 4 mwaka kesho, si unajivunia? Kwa hiyo na yeye anakwenda, tunamwombea Mungu. Lakini nyingine aliyonituma amesema kwamba yeye yuko tayari kwa chochote ambacho, kwa lolote mtakachomwambia na mtakapoazimia hapa kwenye kikao chenu hapa na mtampigia simu, yuko tayari kuungana na nyie mpaka mwisho. Amesema tu hii group iwe group ambayo inaleta maendeleo na ambacho inaendelea moja kwa moja, kwa sababu group nyingi zinaundwa zinakufa na mgogoro inakuwa mwingi sana. Anaomba kwamba hii group isiwe ya mgogoro, iwe ya maendeleo na ambao watu itakuwa jicho kwa watu wengine kwamba hii group iliyoundwa leo ndio mara ya kwanza kuji kukutana. Pale mlipotoa Mungu ajazilishie tena. Namshukuru na mgeni rasmi Nyambari kwa kunituma na tuendelee kumuombea. Na bana, umeongea vizuri, mambo ya koo yaliharibu Tarime, na sasa hivi mmesema hii group yenu ni kumaliza mambo ya koo. Koo haina maana sasa hivi, tunatakiwa tuwe mamoja na tuendelee kwa mamoja. Tukiendeleza koo, watu wa Kuria tuna maendeleo yanarudi nyuma. Au unasema uongo? Sisi tuendelee kushirikiana, tuendelee kwa pamoja, na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Mgeni rasmi anawapenda na amesema atakuwa na nyinyi pamoja na ataendelea kuwachangia.
Nasi tunampenda pia.
Nyambari Nyangwine anawapa shilingi milioni 6,500,000. Sasa niseme hivi, tumemaliza na Mungu wa mbinguni awasaidie.
Amina.
Lakini
Mgeni rasmi ndugu Samuel Kiboe alimaarufu namba 3 ambaye umemwakilisha Mheshimiwa Nyambari Marimba Nyangwine. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo ambayo tuliingoja kwa hamu sana kwa kila mwanachama wa Kuria Social Group na kwa kila mmoja wetu. Hivyo tunapenda kuwakaribisha wote mjisikie huru na pamoja na ndugu na jamaa wa nyumbani. Yaani huru na kuwa pamoja na ndugu na jamaa wa nyumbani. Na wasalimu wote kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, Kuria Social Group ni kikundi cha kijamii ambacho wanachama wake ni Wakuria Wazaliwa wa mkoa wa Mara bila kujali kuwa ni wa wilaya gani, kilichoanzishwa chenye malengo makuu manne kama ifuatavyo. Moja, kushirikiana na kusaidiana wakati wa shida na raha. Mbili, kupokea na kuweka michango ya fedha za wanachama. Tatu, kuanzisha na kuendeleza shughuli zozote halali za kiuchumi kwa manufaa ya wanachama kama itakavyokubaliwa katika mkutano halali wa wanakikundi. Nne, kuhamasisha ushirikiano wa wanakikundi wenye changamoto mbalimbali kama ulemavu, uzee, uyatima, waathirika wa ukimwi na watoto wa mitaani kama itakavyoratibiwa na kanuni za kikundi zilizotungwa. Hayo ndio malengo yetu manne kama yalivyo kwenye katiba yetu. Kwa wale ambao ni wageni walioingia leo, hayo ndio malengo. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kuelezea lengo mojawapo mbele yako ambalo ni lengo namba 3 la kuanzisha na kuendeleza shughuli zozote halali za kiuchumi kwa manufaa ya wanakikundi kama itakavyokubaliwa katika mkutano halali wa kikundi. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kukujulisha kuwa kama Kuria Social Group tunao mpango wa kufungua SACCOS ya Kuria Social Group kwa ajili ya kupeana mikopo miongoni mwa wanachama wa Kuria ili kuweza kuinuana kiuchumi na kusapotiana kwa hali na mali ili mwanachama aweze kujikwamua kiuchumi kwa ajili ya biashara, ugonjwa, ada ya shule na mengineyo. Ndugu mgeni rasmi, tumedhamiria kuwa na SACCOS ya kukopeshana. Lengo letu ni kufikia hatua ikiwezekana tufungue benki katika mji wa Tarime, na ili kufikia malengo haya ya kwanza kukopeshana, kwa sasa tunao wanachama 127. Hii niliandaa jana, lakini leo wameingia wawili. Kwa hiyo tuna wanachama 129 na kila mwanachama anachangia 10,000 kwa mwezi, ambao tulianza kukusanya tangu mwezi wa 10 mwaka jana 2023, pamoja na kwamba pesa hizo pia sehemu yake hutumika kuhudumia wenzetu mara wapatapo na misiba ya ndugu zao ama wao wenyewe. Tunayo akiba bado zaidi ya shilingi milioni 10 na tunalo lengo zikifika angalau milioni 100 tutaanza mpango wa kukopeshana ili kukuza mtaji na baadaye kuendelea na usajili wa SACCOS ya Kuria Social Group, kisha kwa baadaye kuwa benki ambayo itakuwa na makao makuu yake hapa hapa Tarime, ambayo itakuwa msaada kwa jamii yetu ya wanatarime kwa ujumla. Kila mwananchi hata ambaye sio mwana mmoja ambaye sio mwanachama wa umoja huu ataruhusiwa kukopa ili kuendelea kukua na kujiendeleza kiuchumi.
Ambayo jamii moja inakutana hapa Tarime katika ukumbi huu wa hoteli ya Golden kuonyesha ishara ya upendo na mshikamano wao wa udhubutu wa kuleta ndugu wa jamii moja pamoja ili tuweze kuongea kama watoto wa mama mmoja ambaye baba yake anaitwa Kuria. Nikushukuru tena na ndugu wajumbe, kuwashukuru pia kwa jinsi ambavyo mmeonyesha utulivu mkubwa wakati tunaendelea na mkutano huu. Rai yangu ni kwa viongozi kuhakikisha kabisa kwamba wanaimarisha grupu hili ili yale ambayo yamekusudiwa na yale ambayo marafiki zetu kutoka sehemu mbalimbali wanataka kutuunga mkono basi yaweze kuwa ni endelevu. Tunajua mipango mizuri ikipangwa vizuri na watu wenye akili nzuri, basi mafanikio yake ni makubwa. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunawezesha jamii kama watu tuliosoma, kama watu tunaofanya biashara, kama watu ambao tuna nafasi mbalimbali. Na Mheshimiwa rasmi, mgeni rasmi, kwa kifupi ni kwamba grupu hili limechanganya watumishi mbalimbali, watu wa kada mbalimbali kutoka pembe zote za nchi yetu. Kwa hiyo ni kutoe hofu hasa pale ulivyosema kwamba tuwajaribu kuangalia jina. Sisi hatuna swala la kukabila, na lengo la grupu hili ni kuondoa ile dhana za koo.
Yes.
Sisi hatutaki koo. Koo ndio zinagawa watu, kama ulivyosema kwamba kule chini kumekuwa na utamaduni huo ambao unasababisha maendeleo yanakuwa yanadorora. Kwa hiyo tunataka kuondoa dhana hiyo ili kusudi tuweze kusonga mbele. Kwa hiyo tunakushukuru mno na tunawashukuru wanachama wetu.
Ya Muungano wa Tanzania. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Kwa majina naitwa Alexander Mwita Lutaro. Mimi ni mzaliwa wa Kaisangora, Tarime, makazi Dar es Salaam, Tabora.
Nimesafiri kutoka Tabora, nilifika jana Bunda, kwa hiyo leo asubuhi nimetokea Bunda. Nimekuja kuungana na ndugu zangu. Tumsifu Yesu Kristo. Nimekuta harambee kwa kuwa na mimi kama alivyotangulia kusema mwenzangu, sikuwa nimeliona kwenye mambo yetu. Sasa siwezi kuwa mbali na yeye, na mimi nasema ni 100,000. Asante.
SDA, Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Mwita Joseph wa Kisegi, niko Dar es Salaam na nimependa sana kushiriki kwenye mkutano huu. Ni mjumbe na mimi pia naahidi kuchangia shilingi 100,000.
Amina.
Hili tukio kuna watu walialikwa, na watu wa maendeleo tunatakiwa tuwe tunawaona kwenye matukio kama haya.
Wasome majina.
Kwa mfano tumemsikia Nyambari, tumemsikia Masu, acha tusikie na wengine, usiondoke hujajua wengine.
Mwenyekiti, katibu, wajumbe wenzangu, habari za mchana. Mamure. Jamani, mimi naitwa Zakaria Chambiri, almaarufu naitwa Champs, mzaliwa wa Tarime mjini, kata ya Sabasaba. Nimezaliwa hapo, naishi hapo. Nimekuwa mtendaji wa kata Nyanungu karibu miaka 6, lakini mimi ni afisa tarafa mstaafu. Nimestaafu mwaka jana nikiwa Sirari. Kwa sasa nimeajiriwa na kampuni moja inaitwa Nyandoto Auction Mart kama mkurugenzi wa kampuni hiyo. Kazi yetu kubwa kukusanya madeni ya benki. Kwa hiyo wale watu wa CRDB, wale watu wa benki ya Posta, wale watu wa Finca, NMB sina, kampuni yetu haijapewa. Kwa hiyo ndugu zangu, kama wewe ni mdaiwa sugu
Tutamfikia kesho.